Siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na unaisikiliza AWR Tanzania, tunakutana katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha juma hili. Naamini kabisa kwamba kiashiria hicho kinakuelekeza wazi kwamba sasa tunakwenda kujadili mtaji wa maisha ya kiumbe hai, nikimaanisha kwamba afya ndiyo mtaji wa kwanza wa kiumbe chochote kilichopo hai. Hivyo basi mimi ni kualike kwamba tuwe pamoja na tuwe sote. Ninayekualika naitwa Hussein Karia, mwanzo huu wa kipindi hata mwisho wa kipindi. Hivi leo tunakwenda kuzungumza jambo linalokuhusu wewe kuhusiana na masuala haya ya afya. Kumbuka tu kwamba una fursa nzuri ya kuweza kushiriki nami kupitia nambari ile ya 0759 00 51 27. Karibu sasa tuweze kuungana. Hivi leo tunataka tuzungumze jambo tunalotaka kulizungumza ni afya ya kinywa na meno. Tunataka kuzungumzia hayo. Tunayazungumzia haya kwa sababu ni vitu ambavyo tunavichukulia wakati mwingine rahisi, lakini likisha kutokea la kutokea, basi inakufanya kwamba uone kwamba haya maisha ni magumu kweli kweli. Mathalani, ushawahi kuumwa na jino likakusumbua usiku kucha, alafu asubuhi kukicha ni kama vile halijawahi kuuma. Sasa yamkini kuna kitu ambacho ulikosea hapo awali kwenye kutunza kinywa chako, ukazingatia hayo, basi ndiyo sababu hayo yametokea. Hivi leo nipo na mgeni hapa, si mwingine ni Philemoni Phineas Orungi. Huyu ni dental therapist. Huyu ni mtaalamu wa afya ya kinywa na meno kwa lugha ya kigeni, ndio ambao nimeanza nayo hapo, lakini atatupeleka kuweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Leo hii tukiwa tunazungumzia fizi kwenye kinywa inafanya nini, inakumbwa na changamoto gani, shida gani inayoweza ikakabili, inawezaje kutunzwa na yule mwenye hiyo fizi. Basi tunaanzia hapo. Karibu sana Orungi.
Asante sana.
Naam,
Umezungumzia kuhusu fizi inafanya nini. Tuanze na kwamba fizi inafanya nini.
ndio. Kwanza tuifahamu fizi ni nini?
Fizi kwa kawaida fizi ni sehemu ya juu kabisa unayoiona hiyo ambayo imeshikilia meno, hiyo nyekundu, hiyo ndio fizi, hiyo ambayo inazunguka meno.
Ndio.
Sawa.
Upande wa juu, upande wa chini?
Sehemu zote juu na chini, sehemu zote kwenye taya, kwa sababu kuna taya ya chini na kuna taya ya juu.
Ndio. Naam.
Hii sehemu ambayo inafunika inashikilia meno, ambapo meno unaona uweupe wa meno umeishia hapo kwenda chini, ndio hiyo inaitwa fizi. Kwa hiyo ni fizi, ni sehemu ambayo inafunika taya. Ndio. Hasa ukisema fizi inafanya nini?
Ndio.
Cha kwanza, fizi kazi yake moja ya kwanza ni kutunza meno, kushikilia meno, sawa.
Naam.
Lakini pia fizi hiyo hiyo ndio inafanya kazi ya kufunika tusiione taya na mizizi ya nini ya meno au sehemu ya chini ya jino. Sawa. Pia fizi inameza, tunapotafuna tunatengeneza forces. Fizi ndio inafanya kazi ya kumeza ile force ambayo inazalishwa na meno wakati wa kusaga chakula.
Ndio.
Umenielewa? Hizo ni moja kati ya kazi za fizi.
Ndio.
Yes.
Naam, bila shaka mtazamaji, tumeanzia hapo kuweza kufahamu kazi ya fizi. Huyu ni mwingine ni si mwingine ni Philemoni Phineas Orungi. Huyu yeye ni mtaalamu wa afya ya kinywa na meno kutoka katika kituo cha afya kilichopo hapa katika eneo hili la Nyamongo iliyopo wilayani Tarime mkoani Mara, ndipo ambapo Afya na Raha hivi leo inakujia kutoka. Na moja kwa moja sasa tuweze kuanza haya mambo tunayoyazungumzia, vile ambavyo yalivyo na vile ambavyo katika afya ni lazima kuweza kuyazingatia.
Yes. Tuanze na kwanza kwamba afya ya kinywa na meno ni nini na pia fizi yenye afya inatakiwa iweje. Afya ya kinywa na meno inamaanisha kwamba inatakiwa na kinywa ambacho ukifanya chochote hakikuletei shida. Mfano, ukiwa unapiga mswaki, fizi yako haitoi damu, hauhisi maumivu, maanake hapo una fizi salama na haina shida yoyote. Lakini kama unapiga mswaki unatoa damu au kila vitu vya sukari au vya chumvi, unahisi muwasho, fizi zinavimba, umeona vitu kama hivyo, maanake wewe hauna afya nzuri ya kinywa na meno.
Ndio. Naam.
Pia inaweza kuwa hapo hapo, kumbuka tuna meno hapo hapo. Meno pia unaweza kuta umekula mpaka uwe na kitu cha kutolea mabaki ya vyakula kwenye jino, sio katikati ya jino, kwenye jino kama jino, au unatafuna kitu jino linakuuma, hiyo sio afya sasa.
Maanake tayari una shida. Sawa. Kwa hiyo inatakiwa uwe mtu ili uwe na afya nzuri ya kinywa na meno, maanake ukifanya chochote uwe vizuri, yani usihisi tatizo lolote. Sawa? Aidha usihisi harufu mbaya mdomoni, ukiamka asubuhi mdomo unakuwa vizuri, ndio maana yake. Sawa. Sasa tukizungumzia kama hivyo. Upande wa jino kama nilivyosema awali kwamba ukitafuna chochote usihisi shida. Ukila basi siwe mtu ambaye lazima uwe na toothpick zile kutoa mabaki ya vyakula. Hapo maana yake utakuwa na afya nzuri ya kinywa na meno. Sawa. Sasa tunavyoendelea tutazidi kueleshana kwamba kitu gani kinafanyika na vitu vingine. Twende.
Asante sana. Naam, tuje sasa kuona hapo hapo kwenye hiyo fizi ambayo tumeizungumzia, vile ambavyo umezungumzia inavyofanya kazi, lakini vile ambavyo inatakiwa iwe katika maisha yote ya mtu kuwa hai, hii inatakiwa iweje?
Ndio. Yes. Yes. Fizi kwa maisha yote ambayo mtu akiwa hai, tunaongelea kwamba iweje, maanake iwe bora. Cha kwanza, fizi haitakiwi kuwa na dalili za kutoa damu au kuwa imechanika au kuwa imevimba, sawa? Au ukitumia chochote kile unahisi maumivu au kama hivyo kupiga mswaki unatoa damu. Umeona? Vitu kama hivyo havitakiwi. Kwa kawaida fizi inatakiwa iwe iko intact, tunasema kwamba imeshikilia, imezunguka jino vizuri, imeishikilia, sio imeiachia jino. Maanake inapotokea imeiachia jino, maanake kuna kitu katikati hapa imeshaingia katikati ya jino na fizi, maanake fizi tena haina afya. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe kwamba meno yako yamezungukwa na yameshikwa na fizi, maanake hapo utakuwa na fizi salama, na tafsiri yake ni kwamba hizo fizi isiwe inatolea harufu au isiwe imetengeneza usaha au kidonda chochote, iwe ni kitu ambacho hata kiingia nini huhisi tatizo lingine lolote. Hii ndio fizi ambayo ni salama, sawa. Ina form zake, yani kuna namna ambavyo inatakiwa ionekane. Kwa mfano inaweza kuwa tu ni nyekundu kwa mtu kulingana na namna alivyo, lakini inawezekana pia hiyo fizi ikawa ina nani zake. Kwa mfano mtu meno yake unakuta yamepangika, yameachiana nafasi. Fizi unaweza kuona katikati pale kama imevimba, lakini sio kwamba imevimba kwamba inauma, kulingana na nafasi zilizopo. Maana fizi ina tabia moja, ikikutana na sehemu ambapo pako wazi, kwa mfano uking'oa hata jino, ile fizi ina tabia ya kuja kufunika pale. Umeona? Na hata mtu kwa mfano jino limetoboka, alafu imetoboka mpaka ikafika hatua fizi inaota kutoka nje kuingia ndani, maana yake ina tabia ya kufunika, haitaki kuruhusu chochote kutoka nje kuingia ndani kwenda kwenye kuathiri hata mfupa wa taya. Kwa tafsiri, fizi salama ni ile iliyoshikilia jino vizuri na haina kidonda, haitoi harufu wala haina usaha, wala ukipiga mswaki haikuletei tatizo lolote. Yaani kiufupi ndio hivyo.
Tuje kuona sababu zinazosababisha kwamba fizi isiwe kwenye afya yake imara. Ni sababu zipi na hatua zipi za kuchukuliwa? Tuanze na sababu zinazosababisha isiwe vizuri.
Sababu kuu ni kuna kitu tunaita kitaalamu kwamba dental plaque. Dental plaque ni nini? Ni unapokula chakula na unakuta ni umekula, umeosha hata mdomo vizuri tu, lakini kuna kitu kiingiza hata kucha au kiingiza hata kijiti, unatoa vitu fulani kama vyeupe hivi, ile dental plaque unakuta imejiadhea, yani imejishikisha kwenye meno. Kila kitu kinapokaa pale, mdomo na vitu vinaitwa normal floras, bakteria ambazo ziko sehemu zozote zile za mwili, ila kila sehemu ina bakteria wake. Wale normal flora wanakuja kujiattach kwenye ile tunaita biofilm, ile dental plaque hiyo inajiattach pale. Sasa endapo haitasafishwa kwa wakati, wale bakteria wale wanafanya decomposition ya nini?
Ndio.
Ya ile biofilm ile ambayo ni dental plaque, ile ugaga, kama ugaga fulani hivi lakini mlaini. Sawa. Inachozalishwa sasa ni acid byproduct ambao kwa kawaida huwa inazalisha acid aina ya acetic acid au lactic acid. Sasa ile product ya acid, kama unavyoelewa, acid ina tabia fulani kutengeneza erosion. Sasa tunazungumzia kwenye fizi, maana yake ni kwamba ile product yake ya acid inapoenda kwenye fizi inatengeneza kitu kinaitwa inflammation, kuvimba kwa fizi, kwa sababu kwa muda huo huo mwili unapambana kupambana na kitu kigeni hiki kilichokuja hapa. Kwa hiyo utakuta pale kwenye fizi pale Pamevimba. Maana yake ukipachukua tu kidogo pana damu nyingi. Tafsiri ya kuwa na damu ni nini? Kwamba hapa kuna damu kwa sababu mwili umeleta damu hapa na white blood cell kupambana na mazingira ambayo yamejitokeza hapa nini? Mageni. Lakini hii plaque inajitengenezaje? Ndani ya masaa 24 huwa inajikusanya. Ukiisafisha inatoka, lakini unakuta kuna kutokana na mtu anavyopiga mswaki, unakuta kuna baadhi ya maeneo haijafanya nini? Haijafikiwa. Ili inajikusanya pale ndani ya masaa 22, 24 mpaka 72 inaanza kumachua. Inaanza kuji mineralize. Mineralize maana yake na calcium inayotoka kwenye mate inaanza kuikotisha, inakuwa ngumu. Sasa kumbuka inapokotisha inakuwa ngumu, mle ndani imefunikiwa normal flora, wale wanakuwa kwenye mazingira ambayo sasa wameshakosa oxygen, wako kwenye mazingira ambayo ni sio oxygen, tunaita anaerobic respiration, yani anaerobic, mazingira yasiyokuwa na oxygen. Sawa. Pale inapotokea sasa ikazidi, mtu hajasafisha tena bado, ikaenda hata siku 12, sasa inakuwa imebe mature, imekuwa gumu na inatengeneza kitu sasa kinaitwa tata. Tata kwa lugha ya kitaalamu tunaita calculus, lakini kwa lugha ya Kiswahili tunaita ugaga. Sasa ugaga huu inatengeneza kutokana na zile mabaki ya vyakula, alafu ime mineralized, imetengenezwa calcium, na phosphate imekaa pale, imejitengeneza imekuwa kama mwamba fulani. Ni kitu ambacho ukiona mtu kwa haraka unaweza kumkuta nayo. Sasa mtu ambaye apigi mswaki vizuri na azingatie afya ya kinywa, kwenda kwenye sehemu ambazo huwezi kufikisha mswaki. Tafsiri yake nini? Inaanza kupenya katikati ya fizi na jino na kuiachanisha jino na fizi. Umenielewa? Inapoiachanisha jino na fizi, ile asidi inaendelea, process iko pale pale, inazalisha ndio inayoingia chini na kutengeneza fizi, kuiacha jino. Umenielewa? Na ikishaiacha jino sasa, kwa kuwa jino inatakiwa ishikiliwe na fizi, tumekubaliana toka mwanzo kwamba jino inatakiwa ishikiliwe na fizi, pamoja na kuwa imeshikiliwa kule ndani, lakini huku juu inatakiwa ifunike. Tayari jino ishaachwa na fizi, kitu kimeota hapa katikati, ndio inakuja jino inaanza kufanya nini? Kulegea, kwa sababu kitu ambacho kilishikilia imetoka. Hiyo ni process inaendelea endapo tu mtu asipofanya usafi wala kuisafisha hii hali, kuiondoa. Kwa usipoiondoa inaendelea hivyo hivyo kama ilivyo. Sasa hiyo plaque ndio kisababishi kikuu cha matatizo ya kinywa na meno yote kwa ujumla. Hiyo ndio kisababishi kikuu, japo tutaenda kuona huko mbele vitu vinavyoweza kuchochea na vitu gani vinavyosababisha mazingira ya hicho kitu kutokea, lakini hiyo plaque ambayo ni umemaliza kula, hata ukifanya hivi kidole unaiona kabisa nyeupe, ile ndio usipoisafisha ukizembea tu inakula inakuwa imekuathiri, na ndio maana inatakiwa ukishamaliza kula ufanye nini? Uswaki, na uhakika unaswaki kwa njia iliyo sahihi ili ufikie angalau kila sehemu ambayo inaweza kusababisha hicho kitu kujificha, hiyo plaque kujificha. Nadhani hapo kidogo tutakuwa tumeelewana.
Umezungumzia swala la kupiga mswaki kila mara baada ya kupata mlo.
Ndio.
Sasa ninawaza sisi Waafrika walio wengi, kuna watu ambao hawapigi mswaki, lakini pia kuna wale ambao tunaopiga mswaki asubuhi tu, tukutane tena asubuhi. Hii katika ustawi wa fizi inakuwaje na kuepusha hayo ambayo ulikuwa unazungumzia kwamba yanajitokeza?
Yes, ni kweli kwa Kiafrika Afrika na kwa kijamii zetu.
Hii tuko busy sana na shughuli za kutafuta maisha.
Ehe, hii inajulikana. Sasa tunapopiga mswaki pale ni mara moja, hiyo umesemea mfano, au unaweza kupiga hata mara mbili, lakini kwanza kuna kitu tunaita mtu kupiga mswaki akiwa na haraka. Umenielewa? Akiwa na haraka. Ndio maana tumesema kwamba naomba nikueleweshe moja kwa moja kwamba kwenye meno yetu kuna sehemu ambazo ni sio rahisi kuzifikia, na hasa hasa pale unapokuwa huna elimu namna gani ya kupiga mswaki. Mfano, kuna sehemu tunaita interdental spaces. Interdental spaces ni katikati ya jino na jino. Ile sehemu kuifikisha mswaki kwa kawaida kwa mtu asielewa ni ngumu. Pia tuna hizi sehemu za kutafunia, zina vitu vinaitwa fissures. Fissures ni zile unakuta mtu sehemu ya kutafunia pale kama ina shimo. Kumbuka tulikubaliana kwamba ile plaque inaenda kujiweka pale. Unapopitisha mswaki wako unakuta umepitisha juu juu au hujaifikia. Ndani ya masaa 24 mpaka 72 inaanza ku be mineralized. Tumeelewana? Tumeelewana? Alafu hujaisafisha tena kabisa wala hujaidisturb kwa namna yote. Siku 12 na kuendelea imetengeneza nini hiyo? Ugaga ambao tulikuwa tunazungumzia.
Ndio.
Sasa ukishatengeneza hile, na kwa kuwa utaratibu wako kila siku labda kupiga mswaki mara moja, inasababisha Hii nini? Hizi bakteria hizi zinazozalisha nini? Nanili asidi, zinazalisha asidi nyingi na bakteria wanakuwa wengi kwa sababu kwanza wamekuta mazingira ya kwao kuji attach na kutengeneza nani uharibifu huo. Inaisababisha mate sasa, maana mate ndio yenye majukumu au mate ndio yenye jukumu la kuhakikisha hali ya mdomo inakuwa kwenye hali ya kawaida. Tunasema buffering effect au kutengeneza normal pH ile pH scale ile ili ikae sawa. Sasa hujapiga mswaki, umepiga asubuhi, ule ugaga umebaki. Upo kama ulivyo, na bahati nzuri sasa unafika tu labda imeshakomaa. Usiku umekula, hujapiga mswaki, kile kitu kimejitengeneza tena. Na usiku bahati mbaya kwamba usiku uzalishaji wa mate ni mdogo. Kwa hiyo uzalishaji wa mate unapokuwa mdogo, kile kitu kinajitengeneza tena, na ndio maana ukiamka asubuhi unasikia mdomo ni mchachu kiasi ambacho huelewi, ni mdomo ni mchachu kweli kweli. Lakini ukija kusema upige mswaki sasa, tayari kile kitu kishakuwa kinini? Kigumu na kishakujikusanya vya kutosha. Kwa hiyo kishakuwa kigumu kama vile, basi inabidi sasa kutafuta namna nyingine kuitoa. Maana unakuta hata sasa mswaki haiwezi kufanya kazi. Mswaki mara nyingi ina tabia ina uwezo kwa namna tunavyopiga sisi Kiafrika Afrika mswaki. Mswaki una tabia kutoa uchafu pale panapoonekana na ambapo inaweza kufika kwa urahisi. Kwa mfano sehemu zote zile ambazo zinaonekana, lakini sehemu ambazo zimejificha ficha ni ngumu. Umeona?
Ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili, tukizungumzia afya ya kinywa na meno, lakini tukiwa tumegusia katika swala la fizi, vile ambavyo zinafanya kazi na vile ambavyo inatakiwa tuweze kuzitunza na hatimaye ziweze kuleta matokeo chanya katika kile ambacho tunakusudia ama kimekusudiwa kwamba zifanye kazi. Na moja kwa moja, mtaalamu wa afya, tuje kuona vile ambavyo kwa Kiswahili tunaviita vimbanga, kwa Kiingereza wanaziita toothpick, na hiyo lugha hata mtu ambaye hajasoma anafahamu inaitwa toothpick, lakini kwa Kiswahili ni vimbanga au kimbanga kikiwa kimoja.
Ndiyo.
Je, kinawezaje kikaathiri ustawi wa fizi? Vichokoneleo hivi ambavyo tunahisi kwamba kuna mabaki ya vyakula yamebaki kati ya jino na jino, vinawezaje vikaleta madhara kwa mtu ambaye anavitumia kuchokonolea sehemu za jino? Karibu.
Asante. Kwanza cha kwanza hizo toothpick ambayo umesema inaitwa vimbanga, cha kwanza ni pointed, ni sharp, zina ncha kali.
Ndio. No.
Alafu ni nene. Pale kwenye kichwa ni nyembamba, lakini sehemu zingine tunavyojua ni nene. Sasa kwanza unapoipitisha sehemu ya fizi, unatoa mabaki ya vyakula. Kwa kawaida watu wanapenda kuchokonoa, yani kuchoma kabisa ili aitoe kwa chini kurudisha kwa juu. Kwanza kumbuka kile kitu kupita katikati ya meno ni ngumu.
Ndio.
Ni ngumu. Unapoichoma pale unakuta umetoboa nini? Umetoboa fizi. Sasa tunakuja umetoboa fizi, na sio kwamba eti ukitoboa fizi muda huo huo eti inaweza kupona kwa dakika hiyo hiyo. Sawa, ni seli ambazo zinajigenerate tena, lakini ulikuwa na uzalishaji wa asidi, umeitengenezea asidi njia rahisi, njia rahisi pale siku upo na damu, umeitengenezea asidi njia rahisi ya kupenya, badala ya kwamba ingepambana na ile ngozi ya juu, sasa imepata njia rahisi kabisa ya kufanya ya kupenya. Umeona? Kwa ile toothpick kwa kawaida, kulingana na maisha yetu tulionayo, tunapenda kutumia, lakini sio salama. Kwanza umeishika, hujui mikono yako ni michafu, umeiweka wapi, umekuja umetoboa nayo fizi, umeshatengeneza infection kwenye fizi, mwisho wa siku unashangaa una kidonda. Hii kidonda kimetoka wapi? Hii kidonda kumbe ile fizi ulivyochubua ukaichoma choma, infection ikatokea ndo kama hivyo. Kwa hiyo mpaka inabidi tena ufanye upate matibabu ambao sasa unaweza kupa dawa za kumumunya hizo, mfano hydrogen peroxide 3%, mouthwash hizo kumumunya kwa ajili ya kufanya antiseptic ile sehemu isiathiriwe. Kwa sababu fizi haitaki kuwa open wala haitaki kuwa na kidonda ili iwe salama. Yes, nadhani tutakuwa tumepatana kidogo.
Kuna jambo ambalo linajitokeza katika, hata mimi lishawahi kutokea. Wakati mwingine unaona fizi zimevimba, lakini pia kunakuwa kama na usaha fulani hivi. Nini sababu zinazochangia hili kujitokeza?
Sababu zinazochangia kutokea, tuseme ukiachana na kisababishi, sasa tunakuja kwenye kuchangia. Bado nashukuru umeuliza hili. Kuna vitu vinavyochangia fizi kuathirika. Cha kwanza, matumizi ya sigara.
Ndio.
Ndiyo, sawa.
Matumizi ya sigara. Matumizi ya sigara, kwanza moshi wenyewe wa sigara ule ambao mtu anavuta unakuwa wa moto, unayeyusha fizi, inairuhusu bakteria na asidi zake kuingia, kwa sababu fizi ishakuwa laini, ishalainishwa. Umenielewa? Hicho cha kwanza kinachangia, maana tunaangalia vitu ambavyo vinaweza kuchangia hiki kitu kutokea. Lakini pia kuna watu wamefanyiwa vitu tunaita matibabu ya kuwekewa nyaya. Mfano mtu anakuwa ameenda kupanga meno, orthodontics na nili procedure zile, kwenye kupiga kwake mswaki unakuta ametengeneza mazingira ambayo ile plaque ambayo tulikuwa tunazungumzia imejifanya nini, imejishikisha pale. Kwa hiyo ni rahisi kuzalisha asidi pale kwenda kwenye fizi moja kwa moja. Lakini kuna watu wana magonjwa, mfano mtu mwenye mgonjwa wa kisukari. Tunajua mtu ukiwa na ugonjwa wa kisukari kwa kawaida unakuta hata hali yako ya vidonda kupona ni ngumu. Sasa inapotokea mtu anapiga mswaki, anachubua fizi, alafu ana kisukari, kile kidonda kuja kurudi seli kujigenerate pale na kuja kufunga ile sehemu sio kazi iliyo rahisi. Lakini kuna vitu kama dawa, watu magonjwa na dawa. Mfano mtu mwenye tuseme AIDS, tunaita HIV, sawa, mtu mwenye kansa, kulingana na dawa zao hata wanazotumia, hata na dawa tu zinazotumika, mfano watu wenye magonjwa kama ya moyo na dawa wanazotumia, zile dawa zinatengeneza mazingira ya kuzuia na kupunguza uzalishaji wa mate kwenye mdomo. Sasa tunapojua mate ndio mwenye majukumu makubwa ya kuhakikisha mazingira ya mdomo na fizi yanakuwa salama. Sasa inapotokea kwamba umezuia au umepunguza ile kiwango cha mate kuzalishwa kwenye mdomo, maana yake fizi zinakuwa kwenye hatari ya kuwa haziwi laini, zinakuwa ngumu au zinakuwa rahisi kuvamiwa na kitu chochote, hasa hasa ile asidi. Sana sana ni asidi ile. Sana sana ni asidi, ni rahisi kuvamiwa na hizo asidi na kutengeneza vidonda kama hivyo. Ukizungumzia usaha, sasa usaha unatokea mara nyingi. Tulikubaliana kwamba jino na fizi imeachanishwa, pale katikati kuna kitu kimeingia. Normal flora wale wameshakuwa bakteria ambao sasa wanakuwa ni harmful, wamevamia ile eneo, wanachokizalisha kinakula soft tissue ambayo ni fizi yenyewe. Inapokula soft tissue, kinachozalishwa ni huo usaha, na hicho kitu kinatokea popote. Hata huu ukikuungua, usipotibu hiyo sehemu, ikiundergo infection inatengeneza usaha. Ndio kitu ambacho kipo. Umeelewa? Sasa ni ile ni asidi iliyozalishwa na normal flora wale walioko pale ambao ishageuka kwa pathogen. Sasa wanakula ile sehemu ya fizi, wakisha ile wanakula soft tissue ile, wakisha ile wamesababisha infection pale. Umeona? Ile infection mwisho wa siku inatengeneza usaha, na mwisho wa siku ndo unapata maumivu. Sawa? Ukipiga mswaki unapata maumivu au kila kitu chochote, kwa pale pamebaki wazi. Umeelewa?
Asante sana. Nambari ya 0759005127 hiyo inatumika kwa uzuri kabisa kuweza kunitafuta hapo, kunitumia ujumbe vile ambavyo una swali, lakini vile ambavyo unaweza ukachangia katika kipindi kizuri cha afya na raha juma hili, tukizungumzia afya ya kinywa na meno, tukigusa tu sehemu moja ya kinywa inaitwa fizi, ambayo tumeweza kuona kwamba ni muhimu sana katika kuweza kukufanya kwamba uweze kutafuna, lakini pia kukamilisha utendaji wa kinywa chako. Hivi tukiwa tuko pamoja, basi mambo yanaendelea kuwa mazuri. Mtaalamu wa afya ya kinywa na meno kutoka katika kituo cha afya Nyamongo hapa, tuambie kwamba ni kitu gani ungekisisitiza kwa muda uliobaki, dakika chache zilizobaki, ukisisitize kwa yoyote yule ambaye ana uhai na ana kinywa, nini ambacho unakisisitiza hasa kutunza fizi?
Tukiachana na mambo yote, cha kwanza nasisitiza kwamba kila mtu ajitahidi kuwa na uelewa wa afya ya kinywa na meno, alafu ajitoe. Kwenye kujitoa sasa, ukishakuwa na uelewa alafu kajitoa, sasa hapa kinachotokea ni kwamba zingatia kusafisha kinywa chako walau mara mbili kwa siku, na sasa usivuke usiku, usilale kabla ya kusafisha kinywa.
Ndio.
Lala ukihakikisha kinywa chako kikiwa kisafi, na upige mswaki kama ni kusafisha kwa njia iliyo sahihi. Hakikisha unasafisha kinywa chako chote vizuri kwa kutumia dawa za miswaki, tunaita dawa za meno ambazo zina madini ya fluoride. Pale kwenye box kabisa utakuta umeandikiwa fluoridated toothpaste. Lakini tujenge utaratibu. Hizi tunaongea vitu ambavyo sasa inaweza kusaidia wewe ukawa salama. Tujenge utaratibu wa angalau kumuona mtaalamu wa kinywa na meno mara mbili kwa mwaka.
Sawa. Na tujenge utaratibu wa kujikagua. Kujikagua bana, labda na shida moja au kukagua watoto au kama una familia na mtu yote yule ambaye anaweza, ambaye unahisi unaweza kumfikia na kumsaidia kwa sababu. Kwa hiyo tukaguane, lakini kikubwa zaidi tupunguze matumizi ya vitu vya asili ya sukari sana, sasa vile ambavyo vimepita viwandani. At least tutumie kwa kiwango fulani, usivuke kutumia vile vitu mara tano. Mfano unatumia chokoleti, unatumia pipi, unatumia nini, hakikisha usizidishe kiwango hata mara tano kwa siku, na ukishatumia hakikisha umesafisha kinywa ili ile hali ya sukari wale bakteria wasipate nafasi ya kwenda kujishikisha pale na kuzalisha nini asidi. Maana wao wanameng'enya kile kilichobaki pale, wakishameng'enya ndio wanatengeneza shida kwenye nini, kwenye fizi. Kwa hiyo swala ni kumuona daktari, kuhakikisha usafi wa kinywa na meno kila siku, na kupunguza matumizi ya vitu vya nini, vya sukari ambavyo vinaweza kuathiri sana, na pia kujikagua.
Asante sana, ndivyo ambavyo mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa AWR Tanzania, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Afya na Raha juma hili. Nilikuwa na mtaalam kutoka katika kituo cha afya kilichoko hapa Nyamongo. Bila shaka ameweza kutuelimisha, kutukumbusha mambo ya kuweza kufanya. Unajua kuna watu ambao tunaamka asubuhi kama vile tumefufuka, tunakimbilia tu kwenda kwenye majukumu, hata hatujui kwamba kinywa kikoje. Unafika kwa mtu unaongea naye, yani anatamani kutapika kwa sababu harufu inatoka mbaya, yani mdomo unanuka kweli kweli. Hapana, haya mi nadhani kwamba kama tunaoga lazima pia hata kupiga mswaki nao tuweze kupiga mswaki kwa sababu ni sehemu ya mwili. Tukomee hapa kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Orungi Simon tulikuwa naye hapa katika kipindi kizuri hiki cha Afya na Raha. Nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Naam, tukomee hapo kwa miadi ya kukutana na wewe juma lijalo. Mimi ni Hussein Karia, wakati mwema, barikiwa hapo ulipo.